Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Wacha maombi yetu yakubalike mbele zako, maombi yetu yakubalike mbele zako Bwana. Tukubali mbele zako Bwana, tukubali mbele zako Dadi. Hakika Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Dadi, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Omba mpendwa, nena tu na Bwana, sema tu neno moja, sema tu neno moja, hakika Mungu atasikia. Sema neno moja mpendwa, sema neno moja kwa kazi yako, kwa watoto wako, sema neno moja, sema neno moja. Hakika Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anasikia. Hakuna mwingine kama huyu Mungu, hakuna mwingine kama huyu Mungu. Alipomshindia yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, shida yako ni gani? Atakushindia nawe, atakushindia nawe. Nena tu mpendwa, nena tu mpendwa, nena, nena tu na Bwana. Hakika Jehova anasikia, Jehova anasikia. Ambia Mungu hakika akufinyange. Hakika Jehova ndiye mfinyanzi wetu. Ambia Mungu akufinyange, ambia Mungu akufinyange. Ati hakuna mwingine kama Yesu. Hakika Jehova, maombi yetu yafike kwako asubuhi ya leo. Maombi yetu yafike kwako asubuhi ya leo Dadi. Maombi yetu yafike kwako Jehova. Maombi yetu yafike kwako Jadi. Ah, Jehova, tukawe manukato mbele zako, tukawe manukato mbele zako, tukawe manukato mbele zako, tukawe manukato Dadi. Tukubali mbele zako Jehova, tukubali mbele zako Bwana. Hakika Jehova, wewe ni mfinyanzi wetu. Tunajiona ya kwamba tumefika, lakini bado tutafika Dadi. Tufinyange Bwana, tufinyange Bwana. Wewe ni mweza yote Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunajileta tu mbele zako Dadi, wewe ni mweza yote. Maombi yetu hakika Dadi yafike kwako asubuhi ya leo. Maombi yetu yafike kwako asubuhi ya leo Bwana. Maombi yetu yafike kwako Jehova. Wewe ni mweza yote Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Dadi. Hakuna mwingine kama wewe Bwana wa Mungu. Wewe tu Bwana. Maombi yetu yakubali Dadi. Kubali haja ya mioyo zetu. Bwana ni wewe tu Yesu. Maombi yetu, wewe tu unaweza yote Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Dadi. Usitupite Mwokozi, usitupite Dadi. Unapozuru wengine tukumbuke Bwana. Unapozuru wengine tukumbuke Bwana. Unapozuru wengine mwaka huu Dadi tukumbuke. Kumbuka haja ya mioyo zetu, kumbuka haja ya nyoyo zetu Bwana. Wewe ni muweza yote. Unifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange Yesu. Ambia tu Bwana akufinyange tu asubuhi ya leo mpendwa. Ambia tu Bwana akufinyange Bwana. Ambia tu Bwana akufinyange, akufanye tu jinsi yeye apendavyo. Akufinyange tu asubuhi ya leo. Akufinyange Bwana, akufinyange mpendwa. Ambia Mungu afinyange haja ya moyo wako. Ambia tu Mungu afinyange haja ya moyo wako.
Maombi yangu
Yote Bwana. Ambia tu Mungu akufinyange. Ambia tu Mungu akufinyange.
yafike kwako,
Usinyamaze mpendwa. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze.
moyo miongoni utadharau
Inua tu mikono yako tu mbele ya Mungu. Mpendwa tu, inua tu mikono yako juu. Ambia tu Mungu ya kwamba maombi yetu yafike tu kwake, yafike tu kwake.
ni kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi
Unaweza yote.
Tu Mungu akufinyange tu. Ambia tu Mungu akufinyange, ili watu wakikutazama wasikuone wewe, bali wakuone tu Mungu ndani yako. Ambia tu Mungu akufinyange, akufinyange zaidi na zaidi, afinyange familia yako, afinyange watoto wako, afinyange huduma yako, akufinyange. Maana Mungu ndiye mfinyanzi wetu, Jehova ndiye mfinyanzi wetu. Bwana tufinyange, Yesu tufinyange. Ikachoma kuna mwingine kama wewe Bwana. Bwana, tumekuona ukitenda makubwa kwa watu wako. Bwana tenda, maana ndio muweza yote. Ika
Wewe Bwana. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Let's sing together. Mfalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Mfalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Mfalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Waajabu,
Wewe waajabu,
waajabu,
waajabu, wewe waajabu,
waajabu,
waajabu, wewe waajabu,
mfalme,
mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu.
mwenye Mfalme,
Mfalme wa wafalme, mwenye enzi,
mwenye enzi, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Mfalme,
Mfalme
wa wafalme,
mwenye enzi, tunakuabudu.
Mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi, tunakuabudu. Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo si makofi ya Bwana Yesu. Tupigie Yesu makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie uko tayari kumsifu Bwana. Salimia aliye nyuma yako, mwambie, "Are you ready to praise the Lord?" Amesmile ama amenuna?
Eh? Kama amenuna, hebu muulize shida ni nini? Mbona unanuna? Kwa nyumba ya Mungu haufai kununa, si ndio? Eh? Si maandiko yanasema njooni nyote mliolemewa na mizigo. Kwa nyumba ya Mungu kuja na mizigo alafu utapumzishwa. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Yesu makofi mazuri. Nataka nifanane nawe. Praise and worship mmelala. Nataka nifanane nawe. Baba, nataka nifanane nawe. Nataka nifanane nawe. Nataka nifanane nawe. Baba. Hebu salimia jirani yako mwambie fedha, mali na dhahabu zote ni za Mungu. Na Mungu ana hizo zote. So ukifanana na Mungu uko na fedha, mali, dhahabu zote hizo uko nazo. Eh? Si Biblia inasema fedha, mali na dhahabu zote ni za Mungu. Na wao tunasema nataka nifanane nawe. Nataka nifanane nawe Baba. So ukifanana na Mungu uko na fedha, uko na mali, uko na dhahabu na hizo zote. Nani anaamini? Pigia Yesu makofi mazuri kama unaamini. Wakati mwingine ni sisi huwa tunajidunisha. Unasema pesa na niko na 100 na itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako faith. Ukiwa na imani hizo zote utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Wangapi wako tayari kumsifu Bwana? Kama uko tayari pia mwenzako high five, mwambie tumsifu Bwana. Haya, hapo piga makofi yako. Nataka kusikia makofi ya watu ambao ni matajiri wa Mungu. Sijasikia makofi ya watu walio hai. Ongeza kidogo, ongeza kidogo makofi. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima.
Inua Bwana moyo wangu inua Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu.
daima, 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 Daima.
Makofi kwa Yesu. Sisikii makofi. Rukia Bwana, rukia Bwana daima, moyo wangu rukia Bwana daima.
Rukia Bwana, rukia Bwana daima, moyo wangu rukia Bwana daima.
Rukia Bwana, rukia Bwana daima, moyo wangu rukia Bwana daima.
Bwana moyo wangu, erukia Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Piga makofi ya juu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana ametenda mema siku ya leo, ndiyo maana sisi tunampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ametenda mema maishani mwako, ndiyo maana wewe unampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana ametenda mema maishani mwetu, ndiyo maana sisi tunampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi ametenda mema maishani mwetu, ndiyo maana sisi tunampa sifa.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa.
Huyu Yesu ndiyo maana mimi
Nampa sifa.
ndiyo maana mimi
Nampa sifa.
ndiyo maana wewe
Nampa sifa.
ndiyo maana wewe ndiyo maana sisi
Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa.
ndiyo maana sisi
Nampa sifa. Nampa sifa.
ndiyo maana wewe
Nampa sifa. Nampa sifa.
ndiyo maana sisi
Nampa sifa.
tunampa sifa zake, ndiyo maana sisi
Nampa sifa. Nampa sifa.
Bwana, ndiyo maana sisi
Nampa sifa. Nampa sifa. Nampa sifa.
ndiyo maana sisi
Nampa sifa.
tunampa sifa Bwana, ndiyo maana wewe
Nampa sifa. Nampa sifa.
sifa zimrudie Bwana, ndiyo maana sisi
Nampa sifa.
zimrudie, ndiyo maana wewe
Nampa sifa.
sifa kwa Bwana, ndiyo maana sisi
Nampa sifa. Nampa sifa.
sifa kwake, ndiyo maana mimi
Nampa sifa. Nampa sifa.
zimrudie yeye.
Nampa sifa.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Tafuta jirani, tafuta jirani, mpe baraka zake. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, Piga makofi. Piga makofi. Ruka kidogo wewe. Ruka kidogo eh. Ruka kidogo. Tumshangilie. Shangilie, tumshangilie. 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 So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
We praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
Salimia jirani yako, mwambie mlima. Mwambie mlima. Mwambie tunaenda mlimani. Mwambie tunaenda kwa mlima. Mwambie unajua kucheza kimlima. Eh? Anajua kucheza eh? Haya twende. Haya ruka kidogo tu. Cheza kikorino kidogo. Haya haya haya. Ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩrakena.
Eh,
Ngoro yakwa ĩgatumatuma. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia.
Ngoro yakwa.
Ngoro yakwa nĩrakena.
Eh,
Ngoro yakwa ĩgatumatuma.
Must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
We praise him in an African way.
Tunaenda wapi? Abu, mwambie jirani yako tunaenda Nandi. Tunaenda Nandi. Kongoi Jehova. Ah, Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova. Kongoi misi Jehova. Hivyo ni kusema aje? Asante mu. Kwa nini? Asante kwa? Asante sana Bwana, si ndio? Piga mako. Wakale wanaimba na mkwajo kidogo. Haya namna hii. Unajiachilia kidogo, hapana straight. Ukienda huko unakuta wazee wanafanya tu namna hii. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi misi. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Cheza kidogo ukijiachilia namna hii. Cheza kidogo ukijiachilia. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi misi Jehova. Haya, jiachilia tu namna hii. Ukiambia Yesu kongoi baba, kongoi baba. Kama uko na koti tembeza kabisa. Kama uko na koti tembeza. Kongoi Jehova yo. Kongoi Jehova ye. Kongoi misi Jehova yo. Kongoi misi Jehova yo. So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
So we must praise him.
Praise him in an African way.
Geukia jirani yako. Mwambie tunaenda kwa kina Matiang'i. Eh? Kule Kisii. Tunaenda Kisii. Mwambie mwenzako tunaenda Kisii.
Tunaenda kwa Mantisi.
Tunaenda Kisii kuambia kwamba njooni muone Yesu vile ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa cheza. Cheza na mada, cheza na mada ukijua Yesu ni mwema.
Na Western kidogo, si ndio?
Yeah.
Si ndio? Wow, mwambie mwenzako tunaenda Western. Ah, tingiza mabega tu. Tingiza, tingiza, tingiza. Tingiza ukienda chini kidogo. Itayanje, Yesu itayanje. Itayanje, Yesu itayanje. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Aweka makofi hapo. Mulina wanje. Tingiza mabega kidogo, mabega. One, two, three, kamata. Tunamaliza na hii, kuna moja sijaimba.
Ndio hiyo.
Wanu wadhika Yesu. Hallelujah. Wacha tumalize na hiyo, si ndio? Wanu wadhika Yesu. Hallelujah. Wanu wadhika Baba. Hallelujah. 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 Wanu wadhika Baba. Hallelujah. Wanu wadhika Baba. Polo wanamela. Wanacheza cheza. Polo wana Yesu kana waneta watu na watu. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Are you blessed?
Yes.
Na bado tuinue mikono yetu tukaribishe Roho wa Mungu. Tumkaribishe Roho wa Mungu katika ibada ya leo.
Thank you, Holy Spirit.
Ambia Mungu ni asante kwa ajili ya ibada hii. Tupate baraka zako, tusiingie tulivyoingia tusitoke hivyo. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana Nitakaa
Nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
nyumbani mwa Oh, nitakaa
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Niinulie mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumekuwa na ibada, acha niite ibada ya kwanza, ibada ambayo imetakasika, ibada safi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliabudu Mungu, walisifu Mungu na shida zikawaondokea. Kama umesifu hiyo kipindi kwa moyo wako kutoka ndani, kama ni magonjwa imeenda, kama ni shida zimeenda, kama ni matatizo imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine huwa wanafikiria kuimba ni kuimba tu. Kwa Mkristo wa kawaida kuimba si kawaida. Kawaida tunapomwimbia Bwana kuna jambo katika maisha yako lazima litendeke. Kama umeimba tu kutoka ndani ya moyo wako, kama umeruka tu kutoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tufunguliwe ibada yetu rasmi na mchungaji wetu. Mchungaji, karibu. Asante Bwana.
Basi tuombe katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Haleluya. Baba wetu, asubuhi ya leo tunakuita Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba wetu, utabaki kuwa Mungu.
Yesu.
Jina lako libarikiwe Mwokozi, jina lako liinuliwe asubuhi ya leo.
Yesu.
Baba, imekarimu mkono wako tuone jinsi siku ya leo ilivyo.
Amen.
Baba, siku ya leo ni sababu yako. Sisi hatukuwa na uwezo wa kuumba siku hii. Hatukuwa na ukarabati tufanye siku hii jinsi ilivyo, bali Baba ni kazi ya mikono yako.
Yesu.
Asante Mungu wangu. Asante Yawe.
Asante.
Barikiwa na uinuliwe.
Amen.
Asante Jehova wangu.
Asante.
Kabla ya misingi ya ulimwengu Baba kuumbwa na hata mbingu ulikuweko.
Oh my Lord.
Baba, tunakusifu Baba, tunakukimbilia. Jina lako Baba ni ngome imara.
Amen.
Wenye haki ukimbilia jina hilo hata wakawa salama.
Amen.
Baba, tumekukimbilia asubuhi ya leo tuwe salama.
Yes. Yes.
Tumekukimbilia asubuhi ya leo tupate kuinuliwa.
Yes. Amen.
Tumekukimbilia siku ya leo Baba tuweze kuponywa.
Yes. Amen.
Asante Baba.
Asante.
Asante Maulana.
Asante.
Asante Mungu Mola.
Asante.
Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Ibada ya leo mikononi mwako. Tunakuita Baba, tunakukaribisha Baba, tukitetemeka, tukiinuka, tukilala chini, ili wewe Baba ukapate kuinuliwa.
Yes.
Inuliwa katika ibada hii.
Yes.
Tenda ishara katika ibada hii.
Tenda Yesu.
Tunajua kuna yule mtu mbaya, kuna yule mtu wa kale, kuna yule mtu hapendi amani, kuna yule mtu wa kukanganya watu wako.
Oh, pepo mchafu kuja kuzungukia katika ibada. Oh, tunamkataa, tunamkemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina lake ni Ibilisi. Tunamkemea Baba, tunamkataa, tunamsambaratisha, tunamtokomesha katika jina la Yesu. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Pekee Yesu ukatawala, pekee Yesu ukaonekana.
Tawala Yesu, onekana.
Achilia malaika wakatembea hapa, achilia Roho Mtakatifu akainua ibada hii.
Yes. Bwana.
Rukurama wetu mikononi mwako.
Amen.
Anapotuongoza, ongoza nao.
Amen.
Ambao wako tayari ndani ya nyumba wabarikiwe.
Yes.
Kuna wale wako njiani utawafikisha.
Yes.
Kuna wengine wamechanganyikiwa tu.
Yes.
Kule nyumbani hawajui la kufanya. Baba, tunakutuma.
Yesu.
Ukatembelee watu hao.
Watembelee Bwana.
Ukasemezene na wao.
Sema nao Bwana.
Asante Baba.
Asante Yesu.
Asante Maulana.
Asante.
Tunajua kuna mengi nastahili kuomba.
Yes.
Yale sikuomba Yesu aniombee.
Yes.
Katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wapi shangwe, vigelegele na vuvuzela? Asante, Mungu awabariki.
Asante, amen.
Haleluya.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sijaambia mtu aketi chini, na kama unaona kiti mbele yako kisongee. Tunapotaka kuingia katika kipindi cha uombezi, kama unaona kiti mbele yako, tafadhali naomba uweze kukisongea na utabarikiwa. Ninapomkaribisha mama wetu wa kijiji, karibu hapa mbele uweze kutuongoza katika maombi. Nataka Mungu aweze kukumbuka wapendwa ambao wamekutwa na maji, hawana pa kukaa, hawana vyombo vya kutumia, makao wamepoteza. Mungu aweze kuwakumbuka na kuwarejesha, maana mvua ni ya Mungu, hawa watu ni wa Mungu. Wacha Mungu akawatulize walipo, na ukumbuke na wagonjwa popote walipo. Karibu.
Yesu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Kweli Yesu wangu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Kweli maisha magumu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Dunia ni ya shida, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Dunia ya magonjwa, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nataka kuomba, unitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, unitie nguvu. Asante Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo tunanyenyekea chini ya miguu yako Baba, tukiinua jina lako tunatukuza, maana wewe ni Bwana. Hakika Baba, kwa wiki mzima umekuwa Mungu mwaminifu maishani mwetu Bwana. Umetulinda wa kila jambo, tunasema ni asante. Umetufunika na damu yako Jehova Baba, tunasema ni asante. Umetutembelea manyumbani Jehova Bwana, tunasema ni asante. Asante Baba, maana unaweza mambo yote. Baba.
Naleta kanisa ya siku ya leo mikononi mwako, ukaweze kuibariki, maana wewe ni Bwana. Ukaweze kuinua kanisa Baba, maana unaweza. Inua Baba waumini wote Jehova. Hakika tumeingia hapa Baba tukiwa Baba na mambo mbalimbali, tumeingia hapa tukiwa na mahitaji mbalimbali. Tunakuomba Bwana ukaweze kukutana nayo Jehova. Tunakuomba Jehova ukaweze kutufunika Jehova, utulinde katika safari hii ya wokovu Jehova, utuinue mara nyingine tena Bwana. Tunajua Baba hata kwa wiki hatujakutenda mazuri Jehova, tumetenda mambo ambayo imekufuru jina lako. Tunaomba Yesu ukaweze kutusamea mahali tumepitia kwa wiki mzima Bwana, utusamee. Tumetabuka mambo ambayo haifai Jehova, tumeguza hata na mikono yetu vitu ambayo havifai Jehova. Tunaomba Yesu ukaweze kutusamea. Tunaomba Baba ukaweze kutusamea. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuabudu jina lako Baba, tupe nguvu maana unaweza Baba. Tunaomba mvua takatifu kutoka kwako Jehova. Tunaomba mvua Baba ya baraka Jehova. Hakika watu wengi wameteseka Jehova, wamepelekwa na maji Jehova. Tunajua Baba si kwa mapenzi yao Jehova. Baba, imegharimu mkono wako Jehova. Tunakuomba Baba saa hii Jehova, utupe mvua ya baraka, utupe mvua ya baraka. Asante maana wewe ni Bwana. Baba, mvua ni yako, watu ni wako. Tunajua Jehova wewe ni Mungu, utatulinda wa kila jambo, maana wewe ni Bwana. Baba, ninakutuma kule hospitali Baba, kuna wagonjwa wamelala mahali pale, wengine hata wako kwa manyumba Jehova. Mkono wa uponyaji ukafikie kila mmoja, maana wewe ni Bwana. Baba, kuna homa imeinuka Jehova, imeguza kila mmoja Jehova. Tunajua hiyo ni nguvu ya shetani, tunakataa katika jina Yesu ikaweze kushindwa. Tunakataa homa Baba katika jina Yesu ikaweze kushindwa. Magonjwa ambayo imekumba watu wako ninakataa katika jina Yesu ikaweze kushindwa. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Bwana. Tutembelee mfalme wa maajabu, utuguze mara nyingine tena Bwana. Zaidi ya yote ukatutia nguvu katika wokovu wetu Jehova. Tukiinua jina lako Baba, tunajua wewe ni Bwana. Asante mfalme, asante Baba. Yale sitaweza kuomba kama mwanadamu, Yesu ukaweze kuniombea. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Mpigie makofi. Tufungue Biblia zetu. Genesis chapter number 27 verses 1 to 10. Genesis 27 1 to 10. Mwanzo mlango ni wa 27 mstari mdogo wa kwanza hadi 10. Wewe ni Mungu, amen, haleluya. Wewe ni Mungu, amen, haleluya. Wewe ni Mungu Baba, amen, haleluya. Wewe ni Mungu, amen, haleluya. Unatawala Baba, haleluya, unatawala, amen, haleluya. Natumai tuko mahala pale wote. Mwanzo mlango ni wa 27 mstari wa kwanza hadi 10. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. 2. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. 4. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki.
Kabla sijafa. 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. 6. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. 10 mwisho. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake. Bwana abariki andiko. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jire. Wewe tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, tunakupenda. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, twakuabudu. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, twakuabudu. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa. Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni Jumapili ingine iliyo njema, Mtakatifu wa Israeli. Tumekimbilia katika nyumba yako, tumekimbilia mlima wako mtakatifu, tayari kusikia kutoka kwako, Mtakatifu wa Israeli. Baba yangu, watu wako wiki mzima wamekuwa katika hali na kona tofauti tofauti, Baba yangu, lakini siku ya leo umewasanya katika chini ya dari hili Jehova, wakitaka kupokea kutoka kwako Jehova. Ninajua wana njaa na kiu ya neno lako Bwana. Baba, ukawalishe, ukawaelimishe, ukawainue kupitia kwa hili neno Jehova. Baba yangu, bariki kila mmoja ambaye amekanyaga nyayo zake katika nyumba hii Bwana. Anapoenda kulipokea hili neno, Mtakatifu wa Israeli, hili neno likamuinue katika viwango vingine, maana wewe ni Mungu uinuaye Jehova. Baba yangu, ninakuja kinyume cha mwovu shetani ambaye anakuja na mawazo yasiyofaa, akuja na sarakazi zake, akuja na viambaza vyake, ili watu wako wasiweze kubarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo akaweze kushindwa. Na kuomba katika jina la Yesu Kristo ukatawale anga ya mahala hapa Jehova, ila kila mmoja akabarikiwe Bwana, mdogo kwa mkubwa akabarikiwe Bwana. Mnenaji mikononi mwako, anaposimama kwenda kunena neno lako Jehova, ninajua unaenda kuwa juu ya maisha yake Bwana. Mfunike na damu yako Jehova. Roho wako Mtakatifu awe juu ya maisha yake Jehova. Anaponena neno hili Jehova, asiwe ni yeye ananena Bwana, awe ni Roho wako ananena ndani yake Mfalme. Asante maana unaweza, asante maana unastahili. Lile sijaomba Roho Bwana akaweze kuniombea katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeweza kuomba hata kuamini. Asante mchungaji, karibu.
Asante.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe makofi mazuri anapoenda kuketi. Makofi mazuri jamani, anapoenda kuketi. Sema Yesu ni Bwana. Kama unaniona nipungie mkono wako. Sema Yesu ni Bwana. Yesu anatawala. Yeah. Kila wakati Yesu wetu anatawala. Amen. Katika maisha yako kila kukicha, kila jioni, Yesu anakusunguka. Haleluya. Kila wakati unapotaka kupotea, Yesu anakuonyesha njia. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeah. Biblia inasema huyu Yesu mambo hata inaposhindikana anatengeneza njia pasipoonekana njia. He makes a way where there seem not to be a way. Can somebody clap for Jesus? Yes. Huyo ndio Yesu tunataka kutangaza siku ya leo. Amen. Huyo ndio Yesu tunataka kukukumbusha wewe siku ya leo. Haleluya. Kwa hivyo nataka tubarikiwe na neno la Mungu. Hata leo mimi nataka niketi kama wewe niweze kubarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo anayenena nasi leo ni ndugu wetu, ndugu Kizito. Tuweke mikono yetu pamoja, mnisaidie kumlete mbele yetu ili aweze kutubariki siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Tumuombee katika jina la Yesu. Baba wetu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunanyenyekea panapo pako. Mtumishi wako aliyebeba ujumbe tayari ameruka madhabahuni. Anaponena kwa mioyo yetu, Baba, tangulia kunena na moyo wake, ili anaponena abarikiwe kwanza, nasi ndio atubariki. Asante Baba. Shetani mjanja wa kumchanganya, shetani mjanja wa kumkanganya anaponena kwetu, shetani mtu mchafu, mtu aliyefukuzwa mbinguni na mbinu zake, tunamkataa katika jina la Yesu aweze kushindwa. Baba, ni asante kwa ndugu huyu, anenapo akabarikiwe, nasi ambao tunaponenewa tuweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo mkombozi, tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Amen. God bless you. Amen.
Haya, tupige makofi yetu mchungaji anapokaa chini. Asante. Salamia aliye karibu naye, mwambie Yesu anakupenda. Mwambie jipe moyo. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ama mchana wa leo kunipa kibali kusimama mbele yako ili tukashiriki nawe neno asubuhi ya leo, kwa sababu najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kutuinua. Mwimbaji akaimba katika vitabu vyetu vya Injili. Fungua pamoja nami kitabu cha Injili mahali ambapo panasema ya namba 18, is it 18 or 19? Ukirushwa rushwa, ukirushwa rushwa na ulimwengu huu, ama ukirushwa rushwa hapa na pale, zilizo baraka zihesabu, na wanasema kwa
Ni ajabu. Je, unalemewa na mzigo huu? Msalaba wako ni uzito tu. Hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usikuleme. Zilizo baraka zihesabu tu. Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo Hesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Yatuumizayo tuyasahau, na baraka zetu tusizidharau. Hesabu baraka zisipotee. Hesabu baraka hata uzoe. Zilizo baraka zihesabu tu. Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Haya basi ndugu, twende mbele tu, na tusife moyo, Mungu ni mkuu.
You are worthy, Lord of Father.
Hesabu baraka nawe mungoje, hata mwisho atakuwa nawe. Baraka zilizo baraka zihesabu tu. Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma, nataka tuongee juu ya baraka ama nguvu za baraka. Tumesomea Mwanzo 27 kuanzia mahali pale. Nitarudia tena. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, "Mwanangu." Naye akamwitikia, "Mimi hapa." Akasema, "Tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, poto lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijakufa." Na Rebeka akamsikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani, akawinda mawindo, akayaleta. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe, akasema, "Angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, 'Niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu, ili nile na nikubariki mbele za Bwana kabla kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini, ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo, kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake." Bwana bariki andiko. Father, in the name of Jesus Christ, I want to thank you I want to magnify and to glorify your name because you, good Lord of Father, I have read your word. Jehovah God, I just want to divide this word. I ask for your guidance. I ask for your Holy Spirit. Use me as a vessel, Jehovah Lord. We need to see you, Jehovah God, speaking in our meeting because you, good Lord of Father, we pray for your Holy Spirit to speak to us, to be a teacher unto us because you, good Lord of Father, it is in Jesus' name I pray. Amen. Nilisema naongea juu ya nini? Juu ya nini? Na sisi tunatafuta nini katika maisha yetu? Tunatafuta baraka. Kitabu cha Mwanzo unaposoma ni kitabu cha Mwanzo, yaani kwa kizungu anasema it is the book of beginnings. Yaani ina mambo ambayo inaanza. Hapo ndio tunaona dunia ilianza kufanya nini? Kuumbwa. Wanyama wakafanya nini? Wakaumbwa, jua likaumbwa, yaani vitu vyote vilianza hapo. It is the book of beginning. Na kiliandikwa na nani? Kiliandikwa na Musa. So mahali ambapo tumefungua ama tumesoma siku ya leo, nataka tuongee juu ya familia moja, familia ya Isaac na Rebeka. Bwana Yesu asifiwe. Na Isaac na Rebeka ni watoto wa Abrahamu. Isaac alikuwa mtoto wa ahadi. So mahali ambapo tumefika, tunaona ya kwamba hapa ni mahali Isaka. Wacha niwapee msingi. Lois, rudi tu nyuma kidogo. Rudi nyuma, enda chapter 25. Tusomee from verse 1. Verse, not verse 1 but verse 21. Tusomee hapo ndio hadithi hiyo watu waishike vizuri. Genesis 25 verses 21. 25 verses. Uendelee tu nitakwambia. Isaka akamwomba Bwana. Aha. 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 Aha.
Naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
Endelea tu.
Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa
Amen. Hapo tumeona mahali vile hawa watoto walizaliwa. Ni jambo lilitoka kwa Mungu ya kwamba Rebeka alikuwa tasa, lakini hapa tunaona ya kwamba Isaka anaomba kwa ajili ya mke wake. Wazee oye, muko huo mnaombea wamama kweli? Eh, mnaombea? Mnaona katika Biblia kitabu cha Mwanzo, mtu wa kwanza, baba wa imani Isaka alikuwa anamwombea, alimwombea mke wake alipokuwa hapati watoto. Alimuombea na Mungu akasikia lile tua, na Mungu akamchalia na watoto wawili. Alipokuwa katika hali ya ujauzito, vile Biblia inasema, huyu mama alishtuka na akaanza kujiuliza maswali, na ndio Roho wa Mungu ama Mungu anamwambia kwamba tuna mataifa mawili katika tumbo lako. So itakapofika ya kwamba wakati wa kuzaa, vile Biblia inasema, mtoto alipozaliwa wa kwanza alikuwa anaitwa Esau, na yule mtoto wa kwanza wanasema ya kwamba mwili wake ulikuwa na malaika ama nywele. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mdogo, Biblia imesema ya kwamba mdogo naye alikatalia kisikino chake, na ndio anaitwa nani? Yakobo. Kuonyesha kwamba vita ya hao watu wawili ilianza wakiwa ndani ya tumbo la mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Vita vilianza ikiwa ndani ya tumbo la mama yao. Inaonyesha ya kwamba huyu Yakobo ambaye alikuwa mdogo alikatalia kisikino cha nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo nilitaka kukuleta uone vile walizaliwa, na tunaona mdogo alipendwa na mama na mkubwa ambaye ni Esau, kwa sababu alikuwa mtu wa kutoka na kuenda kuwinda, kwa sababu ya chakula. Na sisi Wakristo hatujakuuza wokovu wetu kwa sababu ya chakula. Tumeshawahi uza kweli? Sisi Wakristo tumeshawahi uza Ukristo wetu kwa sababu ya chakula. Ende kwa sherehe halafu wakunyime nyama. Wa huyo mtu atasema mambo yote. Kama angelijua kwa nini aliniita kwa hii ugeni, hakuniona.